Karibuni tena watazamaji wetu mnaotufuatilia. Naitwa Paul Mahui Mwesongo, meneja wa Mutafarm. Shamba liko Kilosa, maeneo ya Magole Estate au Madudu. Ukitoka Dumila naingia kidogo hapa ndani. Leo tumekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kuwashukuru wadau wetu wanaotufuatilia, lakini pia tuendelee kujifunza na kupata changamoto. Leo nakuja na changamoto tu ambazo tumekutana nazo siku mbili hizi zilizopita au siku kadhaa za hapo nyuma. Kuku wetu walishafikia kwenye hatua nzuri sana ya utagaji, tena walikuwa wapo kwenye piki nzuri sana kwenye kutaga. Tunapata tei za kutosha kwa namna ya idadi ya kuku wetu walikuwa wako vizuri, lakini wakati tunaendelea kukusanya mayai tukapata changamoto ya kuku kuumwa. Kuku kuumwa kwanza wameanza kudonoana, tukasolve la kudonoana, kuku pia wakapata hali ambayo ni kama kizunguzungu, kizunguzungu si kizunguzungu, hali tu ambayo kidogo haikuwa nzuri. Pamoja na kupambana na madaktari, lakini bado tukashauriana kwa pamoja kwamba tumake kila siku tulikuwa tunapoteza kuku 10, 15, 20 ukiamka asubuhi. Kwa hiyo tukaona kwamba jambo sio sawa. Kwa hiyo tukaona tukakubaliana kwamba kuku waliobaki ili wasije wakaisha na kupata hasara kubwa, bora tuwauze. Kwa hiyo tukawatoa kuku wale wote ili tuanze upya, na ulikuwa ni utaalamu, ulikuwa ni ushauri wa kidaktari wa kitaalamu kabisa kwamba ni bora tuwatoe ili tuanze upya. Kwa sasa ndio tupo kwenye utaratibu wa kuweka vizuri mazingira ili tuweze kuweka kuku wengine wapya. Na tukaona moja ya kuweka vizuri mazingira lazima maji pia nayo kuku changamoto. Tuanze na maji ambayo tayari tuko nayo shambani sasa hizi, tuna maji ya kutosha kabisa. Kwa hiyo sasa baada ya hapa sasa kinachofuata ni zoezi la kuleta vifaranga wengine wapya ambao tutatafuta kampuni bora zaidi. Kama ambavyo huwa tunasema kila siku ni kujaribu kuangalia kampuni bora zaidi na mazingira yawe wezeshi, mazingira rafiki kwa ajili ya kuku. Kwa jambo ambalo tulipo kwenye nani saizi kwenye huo mchakato wa kufanya ili pia tuendelee au tuanze upya kwenye kuku wa layers. Lakini hiyo haijakatiza ndoto zetu kwa sababu tuna kuku wa kienyeji bado tunao, lakini pia kama nilivyosema tumeongeza pia na ng'ombe wa maziwa ambao wako shambani hapa. Kwa hiyo tunaendelea, Mutafarm bado ipo. Kwa sasa tunadili na kuku wa kienyeji na ng'ombe wa maziwa na mbuzi pia, ambao tunamshukuru Mungu pia mbuzi wanakwenda vizuri na ng'ombe wanakwenda vizuri, na hivi karibuni tutakuja pia kuambia wadau wetu wanaopenda kuweka oda ya maziwa, basi tunaweza tukaanza kutoa maziwa hivi karibuni kutoka Mutafarm. Lakini kwa sasa ni hiyo changamoto ambayo imetukuta, ni kawaida kwa sisi, tumesema ni kawaida, ni changamoto za kawaida, tunaendelea kujifunza na haijatukatisha tamaa. Kwa hiyo wakati wowote tutawaelekeza namna ambavyo tunaanza upya kwa ajili ya kuagiza batch nyingine ya kuku vifaranga, tuanze kuwatunza kwa ajili ya muendelezo wa kuku wa mayai. Lakini tuwashukuru tena, asanteni kwa kutufuatilia na msiache kutuangalia. Karibuni sana Mutafarm, tuko Kilosa.